Hii ni Asadiqmedia inayokurushia matangazo yake kutoka nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Amar Dachi. Maulana Sheikh Hemedi Jalala, imamu wa Masjid Al-Ghadir na kiongozi mkuu wa seminari ya Kiislamu ya Imamu Sadiq, ameungana na mamilioni ya Waislamu duniani katika kumbukumbu ya 40 ya Imam Hussein alayhi salam, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia Sheikh Jalala alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tukio la 40 katika darasa muhimu ya kwanza linabeba darasa ya wanadamu, karamatul insan. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anazungumza, anasema hakika sisi tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu ana hadhi, mwanadamu ana hishma, mwanadamu ana kitu kikubwa alichopewa na Mungu. Mwanadamu yoyote vyovyote awavyo. Kwa hivyo mwanadamu ana hishma, mwanadamu ana karama. Hishma hii aliyopewa na Mungu, utukufu huu, utakatifu aliopewa na Mungu, utakatifu huu lazima uenziwe, utakatifu huu lazima ulindwe. Na ndiyo maana ni haramu kumdhulumu, ni haramu kumnyang'anya, ni haramu kumwaga damu ya mwanadamu yoyote hapa duniani. Mwanadamu huyo awe Muislamu, mwanadamu huyo awe Mkristo, mwanadamu huyo awe pagani, muda wa kuwa ni mwanadamu huyo ana utakatifu, ana heshima kubwa aliyopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watu zaidi ya milioni 30 kutoka nchi 60 tofauti ulimwenguni wamekusanyika katika mji wa Karbala nchini Iraki tayari kuitika wito wa Imam Hussein mjukuu wa Mtume, wito wa kunusuru binadamu dhidi ya ukandamizaji na kusimamisha sheria za Mungu.
Al-Imamu Al-Husain alayhi salam katika kipindi chake alichotoka, moja ya somo alilolisomesha ilikuwa ni kuondoa kuwanyanyapaa watu, ilikuwa ni kuondoa kuwatenga watu kwa mapungufu yao waliokuwa nayo. Darasa nyingine katika darasa za 40 za Al-Imamu Al-Husain ni kufaidika na utajiri tuliokuwa nao. Sayyiduna Al-Husain alayhi salam, ukijaribu kusoma jambo lake, moja katika harakati zake ni kwamba watu walikuwa hawafaidiki na kitu walichokuwa nacho na mali walizokuwa nazo walizopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu sisi kama Waafrika, Mungu sisi watu kama tunaoitwa ni watu tunaoishi kwenye ulimwengu wa tatu, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Innahu huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Mungu ametupa vitu hivi. Kwa nini ametupa? Ametupa ili tuweze kufaidika navyo. Nukta nyingine kabla ya mwisho ni nukta ya muharabatul irhab, kupambana na ugaidi. Kupambana na ugaidi. 40 ya al-Imamu al-Husain, wanaponyanyuka Waislamu wakasema labbaika ya Husain, maana yake wanamwambia Husaini, wewe ulitoka kupambana na ugaidi, kupambana na mtu anayeua pasi na sababu. Sisi tuko tayari kuhakikisha tunapambana na ugaidi, ugaidi wa kifikra, ugaidi wa kimtazamo, ugaidi wa kimafunzo. Na hili ni wajibu sisi kama Watanzania, Waislamu na Wakristo wa Tanzania kuhakikisha mafunzo tunayowasomesha vijana wetu hayabebi sifa ya ugaidi. Hussein alitoka kwa ajili ya kuweka salamu, kwa ajili ya kuweka amani, kwa ajili ya kuweka watu waelewane na wapendane, kwa ajili ya watu wasikilizane. Leo ndugu zangu, dunia imekosa amani. Mashariki ya Kati inachemka kuanzia Syria mpaka Yemen mpaka Palestine, kote kumeharibika, hakuna utulivu. Mpaka ndani ya bara la Afrika tumeingiliwa tayari na ugaidi. Tanzania bado kuna utulivu mkubwa ambao tunastarehe nao, ambao Mungu ametupa na bado tunauenzi. Sisi kama Watanzania kuna haja kubwa amani hii tuliyokuwa nayo, maelewano haya tuliyokuwa nayo, mshikamano tuliyokuwa nao kuuenzi na kuzidi kubakia.